Ya kuambukiza au kurithisha vizazi vingine au vijavyo automatically. Mzaliwa wa kwanza ana nguvu iliyojificha ya kuambukiza au kurithisha vizazi vingine au vijavyo automatically. Ndiyo maana Jumapili tulikuwa tunayaangalia haya mambo na Mungu ametupa neema ya kuyaendeleza. Na tuliangalia mzaliwa wa kwanza kama lango. Tuliangalia mzaliwa wa kwanza kama lango. Naposema mzaliwa wa kwanza ana nguvu ya kurithisha. Ana nguvu, mzaliwa wa kwanza ana nguvu ya kurithisha. Ana nguvu ya kuendeleza. Kitu cha kwanza kina nguvu ya kuendeleza, kina nguvu ya kurithisha, ya kuzalisha. Sema amina. Tunayapata hayo katika kitabu kile cha Warumi 11 na ule mstari wa 16. Warumi sura ile ya 11 na ule mstari wa 16. Na hapa tunapoongelea kwa habari ya mzaliwa wa kwanza, tunaongelea mzaliwa wa kwanza kwa ujumla wake. Tunazungumza kwa habari ya mzaliwa wa kwanza kwa ujumla wake. Tunazungumza mzaliwa wa kwanza kwa ujumla wake. Please nisikilizeni kwa makini. Tunazungumza au tunaongelea mzaliwa wa kwanza kwa ujumla wake. Naposema kwa ujumla wake, maana yake tunaangalia mzaliwa wa kwanza kama kitu chochote kilicho cha kwanza. Kitu chochote kilicho cha kwanza kina nguvu ya kuzalisha, kina nguvu ya kuendeleza. Sema amina, sema amina, sema amina. Inaweza ikawa ni pesa ya kwanza unaoipata katika mwanzo wa mwaka, mwanzo wa wiki, ina nguvu ya kulisisha, ina nguvu ya kuendeleza. Sema amina. Anaweza akawa ni mnyama wa kwanza anayetoka kwenye tumbo la yule mnyama anapozaliwa, ana nguvu ya kulisisha, ana nguvu ya kuendeleza. Kwa ninayazungumza hayo kwa ujumla wake. Sema amina. 11 mstari ule wa 16, kitabu kile cha Warumi.
Tena malimbuko yakiwa matakatifu,
Tena malimbuko yakiwa matakatifu
kadhalika na donge lote na shina likiwa takatifu,
na donge lote, kadhalika na donge lote na shina nalo likiwa takatifu,
matawi nayo kadhalika.
matawi nayo kadhalika. Sema amina. Tunaiona nguvu ya kitu cha kwanza, tunaiona nguvu ya limbuko. Sema amina, sema amina. Nguvu ya limbuko ina kazi kubwa ya kuendeleza, ina kazi kubwa ya kuzalisha, ina kazi kubwa ya kulisisha. Sema amina, sema amina. Ni sawa, maana yake naposema ina nguvu ya kuendeleza, ya kuzalisha, ni sawa na mfugaji, ni sawa na mfugaji anayeweza kuwa makini kumhudumia ng'ombe au mnyama wote jike. Maana yake anajua huyu jike ndo mzalishaji. Sasa hivyo hivyo hali kadhalika kuna siri katika mzaliwa wa kwanza, kuna nguvu ya kuendeleza. Sema amina, sema amina. Labda kwa sababu tunaongelea hapa wanadamu, asilimia kubwa, baadhi ya maeneo mengi naweza nikawa nakugusa wewe kwa maana ya mzaliwa wa kwanza, kwa maana ya mwanadamu. Sema amina. Lakini una uwezo wa kulisambaza au wa kusambaza haya maarifa katika hayo maeneo yote sawa sawa na utangulizi tuliokuwa tumeuanza katika siku zilizopita. Sema amina, sema amina, sema amina. Na tunapozungumza kwa habari ya mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzaliwa wa kwanza yule wa mwanadamu wa haki, kuna mzaliwa wa kwanza yule wa haki, kwa maana yule aliyekuwa mtoto wako wa kwanza kutoka kwenye tumbo lako. Sema amina. Linaweza likawa ni tumbo la mama au kwenye uzao au uzazi wa mwanaume. Kuna mtoto ni wa kwanza kwa mwanaume lakini sio wa kwanza kwa mama. Sasa wote hao ni wa kwanza kwa ujumla wake. Hiyo aspect ya kwanza inaweza ikawa inaeleweka vizuri. Hao wanaitwa wazaliwa wa kwanza wa haki.
Kwa maana ya kwamba ni wa kwanza kwa baba au ni wa kwanza kwa mama. Hao wote kwa ujumla wake wanaitwa wazaliwa wa kwanza wa haki. Lakini pia wako wazaliwa wa kwanza ambao sio wa haki, ila ni wazaliwa wa kwanza. Nalizungumza katika nyakati au siku zilizopita. Kuna mtu mwingine yeye kwenye ukoo wake yeye ni mzaliwa wa kwanza, yeye ni lango. Anaweza akawa lango, yani yeye ndo kifungua mimba kwenye huo ukoo kuleta elimu kwenye ukoo. Yeye ni kifungua mimba kwenye huo ukoo kuleta utajiri. Anaweza akawa yule wa kwanza naye kuna kazi Mungu amempa ya kufanya, kuna asili ya ukwanza ambayo anayo, lakini mwingine huyu akawa labda watatu au akawa wanne, na anaweza pia akawa wa mwisho, lakini naye akawa lango kwenye familia. Yani ni mtu wa kuleta kitu fulani kwenye familia. Inaweza ikawa utajiri, inaweza ikawa elimu, inaweza ikawa ni habari ya mambo ya kiroho. Kwa kuna watu wengine ni wazaliwa wa kwanza kwenye familia zao, kwenye koo zao, kwa sababu ni marimbuko wa kuleta uamsho wa kimungu kwenye hizo koo. Mwingine Mungu amemwekea, amemfungashia vile vinasaba vya uzaliwa wa kwanza, kama yeye ndio mtu wa kuleta utajiri kwenye huo ukoo. Yuko mzaliwa wa kwanza wa haki, kuna vitu anafanya, lakini huyu mwingine naye kuna kitu Mungu amempa. Mwingine anaweza akawa mzaliwa wa kwanza kama lango, kwa maana ya mtoto wa kiume kwenye ukoo au kwenye familia. Huyo naye ni lango, huyo naye ni mzaliwa wa kwanza, ni wa kwanza kuzaliwa kwa watoto wa kiume kwenye ukoo. Kwa katika mtiririko wote ambao tutakuwa tunazungumza hapa, utakuwa unajifiksi wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye eneo lipi. Sema amina. Sema amina. Viashiria vifuatavyo vitakusaidia katika hayo ambayo nimekwisha kuyazungumza, kukuonesha au kukuashiria kwamba wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye hiyo, kwenye hilo, kwenye huo ukoo au kwenye hiyo familia. Kiashiria cha kwanza. Kiashiria cha kwanza ni mtizamo wake. Utajueje huyu ni mzaliwa wa kwanza? Anaweza akawa wa haki au asio wa haki. Utajueje kuwa huyu ni mzaliwa wa kwanza? Au utajueje we mwenyewe kuwa ni mzaliwa wa kwanza? Yule wa haki hakuna shida, labda huyu asiye wa haki yeye haya yanaweza akamsaidia zaidi. Lakini pia bado hata yule wa haki naye atakuwa na viashiria hivi. Sasa hivi kwa yule ambaye ni wa haki viko automatically, lakini huyu mwingine ambaye naye sio wa haki naye haya atakuwa nayo. Na wakati mwingine anaweza kaa anajiuliza, why me? Kwa nini mimi? Kwa nini haya juu yangu? Kumbe we ni lango, na ndio maana hayo unayoyaona yanakutokea. Moja ya mitizamo ambayo anakuwa nayo mtu ambaye ni mzaliwa wa kwanza, anaweza akawa wa haki au asio wa haki. Anakuwa na ile hali ya kuona vitu vyote kwenye familia vinamhitaji yeye. Unakuwa na ile hali ya kuona vitu vyote kwenye familia vinakuhitaji wewe. Sasa vinakuhitaji wewe sawa sawa na eneo ambalo Mungu amekuitia wewe kama lango. Vinakuhitaji wewe sawa sawa na eneo ambalo Mungu amekuitia wewe kama lango. Muda mwingi you think, muda mwingi unawaza, unafikiri juu ya wadogo zako, na unakuta yamkini we ni wakati, lakini muda mwingi unafikiri juu ya wadogo zako, unawaza juu ya familia yako, unajiuliza haya mawazo yanatoka wapi? Mbona mimi ni wa pili? Mbona mimi ni wa tatu? Na anaweza akawepo pia wa kwanza asiwe na mzigo huo, ila wewe ukawa na mzigo sana juu ya familia, ukawa na mzigo juu ya kaka zako, ukawa na mzigo juu ya dada zako, ukawa na mzigo juu ya wadogo zako. Na sio mzigo ambao unaweza ukaucontrol, sio mzigo ambao unaweza ukauzimisha, uko automatically. Wa kwanza yupo, ila utaona kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekuwekea ndani yako, wewe kinapiga kelele zaidi, kinapiga kelele zaidi. Ukimuona mdogo wako, ukimuona kaka yako ana shida yoyote, ile shida inakuwa kama ni ya kwako, ile changamoto inakuwa kama ni ya kwako. Na Wakati mwingine unaweza kuwa unajiuliza, mbona wengine hawana hiyo shida? Mbona wengine hawapati hiyo changamoto? Kwa nini mimi tu? Mbona mimi ni mtoto wa mwisho? Mbona mimi ni wa katikati? Mbona mimi ni wa nne? Mbona mimi ni wa tano? Mbona mimi ni wa tatu? Mbona wa kwanza hawazi wala hafikiri kama mimi? We ni lango. We ni lango. Unawaza sana kupita wengine kwa habari ya familia kwa sababu we ni lango. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukanotice ni muda mwingi pia kuwa na ndoto. Ni muda mwingi kuwa na ndoto. Ni kama vile we ni mkubwa kwenye familia. Kuwa na ndoto ni kama vile unaongoza familia, unaongoza ukoo. Ni kiashiria cha kukuonesha we ni lango, we ni mzaliwa wa kwanza ambaye Mungu alikuleta duniani ili uwe kiongozi katika hiyo familia. Twende kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya 37 na ule mstari wa 5. Mwanzo 37 na ule mstari wa 5.
Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akaota ndoto,
akawapa ndugu zake habari,
akawapa ndugu zake habari,
nao wakazidi kumchukia.
nao wakazidi kumchukia. Akawapa habari. Aliwapa habari gani?
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Akawaambia, tafadhalini sasa sikieni ndoto hii niliyoiota.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani,
Tulikuwa tukifunga miganda shambani,
kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama
kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama na tazama,
miganda yenu ikazunguka ikainamia mbele ya mganda wangu.
miganda yenu ikazunguka ikainamia mbele ya mganda wangu.
Ndugu zake wakamwambia,
Ndugu zake wakamwambia,
je, kweli wewe utatumiliki sisi
yaani wewe kweli wewe utatumiliki sisi?
na utatutawala sisi?
Wewe kitoto sijui cha tano, wewe cha sita, utatumiliki sisi? Wakati tupo wa kwanza hapa, wakina Ruben wanaongea, tupo wa kwanza hapa, wanakuja na wengine, wanakuja na wengine, wewe utatumiliki sisi? Acha upuuzi. Yusufu hakuacha kuongea, aliendelea kuongea na kuongea. Kwa nini? Kwa sababu ni ndoto ambazo zilikuwa zinamtokea, ni vitu ambavyo vilikuwa vinamtokea. Kwa hiyo sometimes utaanza kuona kama vile kuna ndoto nyingi ambazo unaziota unaiongoza familia yako. Ni viashiria ambavyo vinakutazamisha ya kwamba we ni lango. Sasa haijalishi we ni lango kwa maana ya mzaliwa wa kwanza wa haki au lango kwa maana ya mzaliwa wa kwanza asiye wa haki, lakini wote hawa ni wazaliwa wa kwanza, na hivi ni baadhi ya viashiria ambavyo vinaweza vikawa vinakuonesha kuna kitu Mungu wewe amekupa kwa habari ya hiyo familia. Una mzigo kutaka kuona wenzako wasome kwenye huo ukoo wako. Una mzigo kutaka kuona wenzako wasome kwenye familia yako, lakini wewe ni mtoto wa tano. Una mzigo kuona familia yako wanakuwa wacha Mungu. Unajiuliza, mbona wako wengine viongozi, kwa nini mimi nina mzigo kiasi hiki? Wewe ni lango la kupenyeza jambo la kiroho, jambo la kiungu kwenye familia yako. Unapoyaona haya, usiache kuchochea hivyo vitu. Unapoyaona haya, usiache kuchochea. Chochea kusikiliza. Chochea kumuuliza Mungu, kwa nini mimi? Mungu atakupa maelekezo. Mungu anapenda watu ambao wanaonesha viashiria vya kutaka kujua juu ya sign, juu ya ishara ambazo anaziachilia. Akiona ile hitaji, akiliona lile hitaji la wewe kutaka kujua kwa nini naota ndoto hizi, kwa nini mimi nakuwa na hii mitazamo juu ya ndugu zangu, baadaye Mungu anaongea zaidi. Anasema heri walio na kiu na njaa, maana ufalme wa Mungu ni wao. Heri walio na njaa ya haki, maana hao watashibishwa, kwa maana watapewa kile ambacho wanakitamani wakisikia. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa unapoyaona hayo, jua kwamba wewe umepewa kitu cha ziada kuwa kama lango. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kutafuta maarifa sahihi ya kukiitikia hicho unachokiona au hicho kinachoendelea ndani Ya maisha yako. Endapo watu wa namna hii watakosa maarifa ya msingi, endapo watu wa namna kama hii watakosa maarifa ya msingi kama haya unaoyasikia na utakaoendelea kuyasikia, na zaidi sana wanaume, zaidi sana wanaume, lakini hata kwa wanawake inaweza ikawatokea, lakini zaidi sana wanaume. Yaani umekuwa na hiyo mitazamo, umekuwa na hizo ndoto, unaanza kuonesha jitihada za kutamani kuanza kuyaishia yale ambayo unatafuta uyaishie. Kama utakosa maarifa sahihi na ya kutosha kwa habari ya vitu hivi, wengi wa watu wa namna hii, hususan wanaume, leale sana wanawake, hususan wanaume, kama wakashindwa kupata yale waliokuwa wanayatafuta wayapate, ndio wao unasikia ni kijana ni lango, ni mzaliwa wa kwanza, ni kijana ni lango au mzaliwa wa kwanza, utakuta ameanza kuvuta bangi. Alitaka asome ili ajainue familia yake, amekuta elimu imekufa. Pwa. Kama atakosa msaada, kama atakosa maarifa, wengi wao wanaishia kujinyonga, wengi wao wanaishia kunywa, kuvuta bangi, wengi wao wanaishia kuwa walevi ili wapate kutuliza mawazo, ili wapate kutuliza mawazo waliokuwa nayo. Na ni shetani tu anawadanganya. Mtu anasema naenda kunywa pombe ili niondoe mawazo. Haukuumbwa ili uondokane na mawazo. Unatakiwa uwe na mawazo. Mungu alimuumba mwanadamu mwenye mawazo. Hakuna kitu ambacho kinatendeka pasipo wazo. Kama unataka uondoe mawazo mabaya, sio kufuta. Pombe huwa zinafuta, bangi zinaondoa kabisa. Mtu anaacha kuwaza vizuri kabisa. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, kuna mawazo mabaya siyataki kwenye maisha yangu. Mwambie Mungu naye atakusaidia. Kwa hiyo hizi ni hatari ambazo wakati mwingine huwa zinajitokeza kwa hawa watu. Kama watashindwa kupata maarifa haya, wengi wao wanajikuta wanaingia kwenye mambo mabaya, wanashikwa na dunia, na mwisho wao huwa unakuwa mbaya kuliko mwanzo wao. Huwa unakuwa mbaya sana. Sema amina. Baada ya kuyafahamu haya ambao umeyakwisha kuyasikia na unaendelea kuyasikia, mambo yafuatayo wewe ambaye pia lango ni vizuri ukayakataa. Jambo la kwanza, kataa kuwa mtu wa kujirizariza. Wewe ambaye ni lango, wewe ambaye ni lango, kataa kuwa mtu wa kujirizariza. Watu wengi wakiwa wanayasikia masomo haya huwa wanayasikia katika mtizamo wa watoto waliowazaa. Nazungumza hata we mwenye miaka 80, nazungumza hata we mwenye miaka 70, nazungumza hata we mwenye miaka 50, mwenye miaka 40 ambaye una watoto, nazungumza pia na wewe. Usipasie tu mpira kwa watoto wako uliowazaa kwenye ukoo wako, wewe unajiacha. Kataa kuwa mtu wa kujirizariza. Unaona kuna eneo fulani Mungu ameachilia neema ndani yako. Kuna vitu fulani hauwezi kutulia kwenye familia yako. Kuna vitu fulani hauwezi kunyamaza kwenye ukoo wako. Mungu kama amekuheshimu, amekupa nafasi hiyo. Kataa kuwa mtu wa kujirizariza Mungu anapokupa kuwajibika kwenye hiyo nafasi. Narudia tena, kataa kuwa mtu wa kujirizariza. Kataa kuwa mtu wa kujirizariza pale unapojua kwamba Mungu amekupa hiyo nafasi kama lango. Kataa kuwa mtu wa kujirizariza. Kataa. Usiwe mtu wa kujirizariza. Usiwe mtu wa kujionea huruma. Wewe ni lango. Ngoja nikwambie, kumbuka kama huyu ni lango, maana yake ni mtu ambaye Mungu amempa neema ya kujenga misingi. Inaweza ikawa misingi ya elimu, inaweza ikawa misingi ya utajiri, inaweza ikawa misingi ya utakatifu, inaweza ikawa misingi kwa habari ya maisha ya kiroho kwenye hiyo familia. Kataa kuwa mtu wa kujirizariza. Kila wakati wenzako wakutazamapo, toa majibu. Be a problem solver. Bwana amekuamini na hiyo neema Mungu ameweka ndani yako. Jiamini. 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 Kataa kitu kingine cha pili. Kataa kuwa mtu wa kufanya vitu vya kufanana na wengine. Ukijua wewe ni lango, ukijua wewe ni mzaliwa wa kwanza kwenye hiyo familia au ukoo, kataa kuwa mtu wa kufanya mambo kwa kujifananisha na watu wengine. Kuna mchango unatakiwa kwenye familia, Unataka sare sare maua, tutoe wote 50,000 50,000. Utakuwa unaua kitu ambacho Mungu amekupa ndani yako. Una laki kwenye familia, unaona wenzako hawajiwezi na wewe unasukumwa kufanya hilo jambo. Acha, kataa kutafuta equality. Wewe fanya sawa sawa na ule uwezo ambao Mungu amekupa kufanya. Mungu ametupa neema, yamkini tunatakiwa tuingie kwenye maombi kama familia, kama ukoo. Usitake wote tuombe sawa. Mungu wewe amekupa kuwa lango, Mungu amekupa wewe kuwa mzaliwa wa kwanza. Toa talanta zako zote sawa sawa na Mungu alivyokupa. Usitake wote tuombe sawa. Tunaweza tukapeana utaratibu, tunaweza tukapeana maombi ya kuomba. Yamkini tuombe. Usitake uanze kuuliza kwa nini mlishindwa kuomba risali moja. Yesu alipowaona wanafunzi wake wameshindwa kuomba risali moja, aliwaacha, aliendelea yeye kufanya kwa sababu alijua nilichopewa mimi ni kikubwa kuliko hawa, na ndio maana wanaomba hivi. Wao hawaoni ninapoona. Unapokuwa lango au mzaliwa wa kwanza, kuna vitu unaviona ambavyo wengine hawaoni. Liwe lango la kuinua familia kiuchumi, liwe lango la kuinua familia kwenye elimu. Kuna namna wewe utaona umuhimu wa elimu, kuna namna wewe utaona umuhimu wa familia, wa ukoo kukaa katika hali ya kiroho. Kuna namna wewe utaona umuhimu wa familia kuwawezesha wengine. Wengine hawataona hilo. Sasa wengine kutokuona, usitake wote waone. Wewe umepewa jicho la kufanya zaidi ya wao. Kuna talanta ambazo Mungu amekupa, hao wengine unaowatazama hawajapewa. Kwa wewe uliyepewa, changamkia tenda. Changamkia tenda. Sitake tufanane. Usitafute equality. Ndio mtoto wa kwanza, wewe ni kilalamishi. Kwa nini wengine hawatoi? Mungu amekupa wewe kutoa, toa zaidi. Mbona wadogo zangu hawatoi? Mbona kaka zangu, mbona hawatoi? Mbona dada zangu, mbona hawatoi? Mungu amekuheshimu, amekufanya wewe kuwa lango. Unapojisikia kufanya zaidi, mmeweka mchango yamkini 20,000 20, wewe ni lango, unajisikia usitoe 20,000, toa hicho unachojisikia ndani. Toa milioni juu ya ukoo wako, toa juu ya familia yako, toa juu ya wazazi wako. Wewe ni lango. Sema amina. Sema amina. Angalia kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 25. Sura ile ya 25. Mstari wa 14 mpaka wa 15. Kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 25. 25 mstari ule wa 14 mpaka mstari ule wa 15. Twende.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri.
Aliwaita watumwa wake,
Aliwaita watumwa wake,
akaweka kwao mali zake.
akaweka kwao mali zake,
Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri.
akampa huyu talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1. Ndivyo ambavyo kwenye familia yako mmetofautiana hivyo. Ndivyo ambavyo kwenye familia yako mmetofautiana hivyo. Mwingine huyu amepewa talanta 5, mwingine huyu amepewa talanta 2, mwingine huyu amepewa talanta 1. Ukiendelea hapo chini, maandiko yanatuonesha namna hawa watu walivyozalisha. Huyu aliyepewa 5 akazalisha 5 zikawa 10. Huyu aliyepewa 2 akazalisha 2 zikawa 4. Aliyepewa 1 hakuona maana ya hicho alichopewa akafukia. Wapo wengine nao kuna vitu wamepewa kama malango kwenye familia, lakini hawaelewi, hawajitambui. Hata kile ambacho Mungu amewapa wanaamua kukifukia, wanaamua kukiua. Tutaangalia huko mbele namna gani unavyoweza kuua nafasi yako ya mzaliwa wa kwanza, namna gani unavyoweza kuua nafasi yako kama lango. Jitambue. Unaoneje sasa huyu aliyepewa 5 akasema nizalishe kama aliyepewa 2? Unaoneje huyu aliyepewa 5 akasema niongezee 1? Angeongezea 1 bado angekuwa nazo 6, huyu angekuwa nazo 2, angekuwa nazo 4. Bado angekuwa ni wa kwanza. Lakini alizalisha 5. Maandiko hapo chini yanazungumza kwamba hawa wote walipewa kila mmoja kwa kadri ya uwezo waliokuwa nao. Maana yake wewe ambaye ni lango, kuna vitu ambavyo Mungu ameweka vya ziada kuliko huyo mwingine unayemtazamia afanye kama wewe. Jitambue. Maandiko yanasema kila mmoja katika hawa waliopewa, kila mmoja Mungu aliwapa hizi talanta kwa kadri ya uwezo waliokuwa nao. Huu uwezo ni ile asili, nazungumza ile asili ya kuproduce, Huyu akipewa trekta, huyu akapewa katapila, akapewa plow, akapewa yale majembe ya Maksai, huyu mwingine akapewa jembe la mkono. Hawa hatutarajii wakiingia shambani kwenye kulima walime hekta sawa. Huyo mtu akiwapa hekta sawa atakuwa amewaonea. Kila mmoja anatakiwa azalishe sawa sawa na vifaa alivyopewa. Tunapozaliwa, Mungu kuna namna anakuwa ametuumbia namna ya kuweza kuzalisha vitu, viwe vya kiroho, viwe vya kimwili. Kwa hiyo unapoona kuna vitu ambavyo Mungu anakupa kufanya zaidi kwenye maisha yako, fanya zaidi. Usitafute mashindano, usitafute equality. Acha kutafuta equality. Wewe ambaye ni lango, wewe ambaye ni mzaliwa wa kwanza, Mungu amekupa kufanya zaidi, fanya zaidi. Na muda mwingine unaweza ukachanganyikiwa, mbona wao hawafanyi? Au nao waambia mbona wao hawafanyi? Kwanza hawaoni kuwa hawafanyi. Wewe ndio umepewa jicho la kwamba hawafanyi. Mbona yule kakaangu yule hafanyi? Hafanyi hicho unachokiona wewe hafanyi, mwenzako hakioni. Mbona hafanyi? Mbona yeye hampigii mama? Yeye haoni shida kumpigia kuto kumpigia. Mbona hampigii baba? Yeye haoni shida kumpigia baba yako au kuto kumpigia baba yako. Haoni shida. Haoni, hajapewa hilo jicho la kuona. Mtu ambaye ni lango, mtu ambaye ni mzaliwa wa kwanza, kuna jicho la ziada anakuwa amepewa la kutafakari mambo. Kuna jicho la ziada anakuwa amepewa la kuiangalia mambo. Kuna mahali anaona ambapo mwingine hawezi kuona. Kuna namna anafikiri, anakuwa na ufikiri ambao mtu mwingine hawezi kufikiri. Sasa usitake wewe umepewa kuwa lango kwenye familia, liwe lango la kiroho, liwe lango la kiuchumi, liwe lango ya mkini mzaliwa wa kwanza wa haki, unataka ufanane na watu wengine. Hapana, haiwezekani. Kuna jicho, kuna hatua, kuna kasi ambayo Mungu amekupa ambayo mtu mwingine hawezi kuwa nayo. Kuna viwezesho, kuna kiwezesho ambacho Mungu amekupa mwingine hawezi kuwa nacho. Kwa wewe fanya sawa sawa na ule uono unaouona. Haleluya. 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 Na hapa nitoe pole, lakini pia nikupe hongera. Kama ndo ikatokea sasa umeoa au umeolewa na mtu ambaye ni mzaliwa wa kwanza, mambo yafuatayo unatakiwa uhesabu gharama. Na ndio maana nimewahi kufundisha baadhi ya kipengele kifupi tu kwenye baadhi ya masomo tulikuwa tunajifunza mahali hapa, kwamba kabla ya kutarajia kuoa au kuolewa ni vizuri sana ukahesabu gharama kwa habari ya mke au mume unayetaka ukamoe au unayetaka ukaolewe naye. Usiingie tu kwenye ndoa. Na ndio maana watu wanaingia kwenye ndoa, wakiingia kwenye ndoa kuna vitu baadaye wanaanza kuviona, wanasema hapana, mbona hiki hapana, mimi hiki mimi hapana. Ni vizuri sana ukamuasesi vizuri huyo mke, ni vizuri sana ukamuasesi vizuri huyo mume, ili uhesabu gharama. Usije ukaingia kwenye ndoa ukasema sizitaki mbichi hizi. Sema amina. Sema amina. Precaution. Kama utapewa neema ya kuoa mtu ambaye ni lango, mtu ambaye ni mzaliwa wa kwanza, wewe mwanaume, please please, ukitaka ugombane na huyo mke wako, nimzuie asiwasaidie wazazi wake. Ye ni lango. Kwa hiyo kinachompita pita huku ndani kwake ni kuona familia yake inainuka, ni kuona wadogo zake wanasoma kama alisoma yeye na wadogo zake anataka asome. Sasa ukianza kusema wewe unasomesha ndugu zako, yani kama ukuhesabu gharama, atasomesha wote na atakuwa radhi, kwa sababu kwake kilicho kikubwa sio mme, kwake kilicho kikubwa ni familia. Na nazungumza jambo la kiungu, usiseme mchungaji imeandikwa baba na mama, sijui mtoto ataachana na baba yake, sijui hapa kuna vitu ambavyo anaachana nao, lakini hapa nazungumza kwa habari ya ile asili ya kiungu ambayo huyu mtoto ambaye ni lango amewekewa ndani. Ukioa binti ambaye ni lango kwa hayo, unatakiwa hesabu gharama. Ujue kuna asilimia kubwa ya pesa atataka ndugu zake wasome, atataka watoto wake wasome, yani atataka wadogo zake wasome, kaka zake wasome. Kama hawana mitaji wapewe mitaji. Usianze kuona ni shida. Ndivyo alivyoumbiwa, na anaweza akawa lasi hata hiyo ndoa ivunjike, ili wadogo zake wazazi wake wawe salama. Usiseme hayupo kiroho, usiseme anapendelea ndugu. Hapana, kuna kitu ambacho wewe huna, kuna mtazamo ambao yeye anao na ni mtazamo wa kiungu. Ona tu namna ya kumsaidia tu vizuri, namna ya kubalance mambo.
Vice versa is true. Kwa kama ni binti pia umeolewa na mwanaume ambaye ni lango, please please, ukitaka ngumi, ukitaka muachane, ongea vibaya kwa habari ya ukoo wake, ongea vibaya kwa habari ya familia yake, ongea vibaya kwa habari ya wadogo zake, mtashindana. Ongea vibaya kwa habari ya wazazi wake. Kuna watoto ni wanaita ni careless, yani hata ni mwanaume ukamzungumza vibaya baba yake, ukamzungumza vibaya mama yake, hana shida. Hao ambao sio malango wanaweza wakachukulia poa tu, lakini lango. Kuna mtu mmoja alimwacha mke wake na akaniambia, kuna sehemu matusi yote niliweza kuyakubali, lakini tusi la kumtukana mama yangu niliamua nimfukuze. Ndoa ilivunjika kwa sababu mwanamke alimtukana mama yake. Ndoa ikavunjika. Hapo hakutaka mjadala, hapo hakutaka msamaha, alisema amenikosea heshima sana. Lango. Usiguse watu ambao ni malango, usiguse familia zao, usiguse mzazi wake, usiguse mama yake. Unaweza hata kama labda wazazi, tumia njia ambazo hazitamkwaza katika hali ambayo inaweza ikaleta shida kwenye ndoa. Tumia tu hekima namna ya kumshauri kwa habari ya wazazi wake. Lakini watu ambao ni malango, mara nyingi huwezi kugusa ndugu zao, huwezi kugusa baba yake kirahisi, huwezi kugusa watoto wadogo zake, kaka zake, dada zake kirahisi. Ndoa inaweza ikavunjika, kila kitu yuko razi kiharibike, ila usiharibu heshima, usiharibu status ya wazazi wake. Maana yeye amepewa kuwainua, yeye amepewa kuwa mkombozi wa hiyo familia. Kwa hawezi kukubali. Kwa ni mambo ambayo we muoaji hesabu gharama juu ya huyo mtu ambaye unataka umuoe au unataka uolewe naye. Ngoma nzito pale ambapo sasa wote wawili ni malango. Baba lango, mama lango. Mama lango, baba lango. Ngoma hapo inakuwaga nzito. Sasa wewe mwanaume, wewe ujidai tu unapeleka tu kwenu, alafu huku unasahau. Kesi yake ni kubwa. Sema amina. Kesi yake ni kubwa. Kesi yake ni kubwa. Ni vizuri sana ukahesabu gharama. Kama huyo mtu unaenda kuolewa naye ni lango, hesabu vizuri gharama. Penda, jifunze kubalance vitu. Kama huku tunapeleka 50,000, basi na huku tupeleke 50. Usipeleke kwenu 200,000 alafu unapeleka kwa mwanamke 50,000 na mwanamke anajua kabisa unazo hela, una pesa nyingi. Anakuambia kumbe unipendi. Kama upendi wazazi wangu na mimi unipendi. Vita itaanza hapo. Usioeoe tu. Hesabu gharama. Hayo nayo yatakusaidia sana. Sema amina. Sema amina. Lakini jambo jingine nataka tujifunze hapa kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 25. Mwanzo sura ile ya 25 mstari ule wa 29 mpaka ule mstari wa 34. Mwanzo sura ile ya 25. Mwanzo sura ya 25 mstari Mwanzo 25 mstari wa 29 mpaka wa 34.
Yakobo akapika chakula cha ndengu.
Yakobo akapiga chakula cha dengu.
Esau akaja kutoka nyikani,
Esau akaja toka nyikani.
naye alikuwa amechoka sana.
Esau alikuwa amechoka sana.
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali.
Esau akamwambia Yakobo, ngoja kwanza, hapo napigia, unatakiwa upigie mstari. Esau alikuwa amefanya nini? Alikuwa amefanya nini? Alikuwa amefanya nini? Amechoka. Esau alikuwa amefanya nini? Amechoka.
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi.
Mimi nazimia unipe chakula.
Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu.
Wakamwita jina lake Edomu.
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Kijanja kijamaa hiki. Niuzie kwanza hivi leo uzaliwa wako wa kwanza.
Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa,
Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa.
itanifaa nini haki ya uzazi?
Hiki kitu gani hiki? Haina shida. Kuwa firstborn, kuwa wa kwanza, kuwa wa kwanza ni kitu gani? Na wengine ninyi, wengine wengi wenu pia mnazungumza, kwani wa kwanza dili gani? Hakuna dili lolote, wa kwanza ni namba tu. Soma Biblia inavyozungumza kwa habari ya mzaliwa wa kwanza. Wewe sema ni namba tu.
Sio namba tu. Na wewe jifanye kusema mimi ni namba tu, mimi ni wa kwanza tu, ni namba tu, nilikuwa tu wa kwanza tu, baba tu alipenda tu nikawa wa kwanza tu. Wewe chukulia kirahisi hivyo hivyo.
Yakobo akamwambia, uniapie kwanza.
Yakobo akamwambia, Uniapie kwanza.
Naye akamwapia.
Akamwapia.
Akamuuzia Yakobo haki yake ya uzaliwa wa kwanza.
Akamuuzia Yakobo haki yake ya uzaliwa wa kwanza.
Yakobo akampa Esau mkate.
Yakobo akampa Esau mkate Na chakula cha dengu.
na chakula cha ndengu. Naye akala akanywa.
Akala akanywa.
Kisha akaondoka.
Kisha akaondoka.
Akaenda zake.
Akaenda zake.
Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Akaidharau. Akafanya nini? Akaidharau. Akaidharau ile haki ya uzaliwa wa kwanza. Katika eneo hili la haya maandiko kuna kitu cha kujifunza. Moja, maandiko yanazungumza kwamba huyo Esau si alitoka wapi, si kuinda kwa nini, akawa amechoka, sema kuchoka. Akasema, Bwana naomba chakula mimi nikuuzie uzaliwa wa kwanza. Jamaa kwa sababu alijua hiyo ni sehemu nyeti, chakula tu, ngoja nikakutafutie. Jamaa akaenda akachukua chakula akampatia. Maandiko yanasema Esau akaudharau ule uzaliwa wake wa kwanza, akatake simple. Wazazi wako wanakuambia ufanye kitu fulani, yamkini wewe ni mzaliwa wa kwanza, yamkini wewe ni lango. Unasema nimechoka. Waambie wengine. Nimechoka, waambie wengine. Ah, mama, babu unanisumbua bwana. Kwani ukoo wa kwanza kitu gani? Esau akaudharau ule uzaliwa wake wa kwanza. Maandiko yanaendelea hapo mbele, anasema baada ya kula chakula akawa ameiuza ile nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Sasa yamkini hayo ni misamiati mikubwa migumu, unaweza ukashindwa kuielewa kwamba okay, sasa mimi leo mti mbichi mti mkavu, nawezaje na mimi nikauza uzaliwa wako wa kwanza? Vipengele vifuatavyo vinaweza na wewe vikakuonesha namna ambavyo na wewe unaweza ukauza uzaliwa wako wa kwanza. Kitu cha kwanza, kutowajibika. Yaani ni mzaliwa wa kwanza ambaye hautaki uwajibike. Kuwa mzaliwa wa kwanza asiyetaka kuwajibika. Kuwa mzaliwa wa kwanza asiyetaka kuwajibika. Alitakiwa Yakobo awajibike kuleta chakula. Alitakiwa Esau awajibike kuleta chakula. Anamwambia mwenzake, kaniletee chakula, mimi nimechoka. Unakuwa ni mtu wa kuchoka choka tu. Wewe kila kitu nimechoka, hiyo nimechoka, hiyo nimechoka, utauzwa. Kwa lazima mtu anawezaje kuuza uzaliwa wake wa kwanza? Ni ile hali ya yeye kutowajibika, kitu hicho cha kwanza. Lakini tatu, mbili, kukasimu au kukasimisha kasimisha madaraka au nafasi ya uzaliwa wa kwanza. Kukasimisha kasimisha. Unapotakiwa uongee wewe kama mzaliwa wa kwanza, jitahidi uongee wewe. Kamuulize Musa, atakuelekeza hiyo story. Mungu alimwamini Musa, alijua anao uwezo wa kuongea. Musa anaenda kumwambia Mungu, mimi siwezi kuongea, nifanyie mtu mwingine anaongea kwa niaba yangu. Kwani Mungu hakumuona Haruni kuwa anajua kuongea? Alimuona Musa ya kwamba ana uwezo wa kuongea pia, na kuna vitu vya kimungu ambavyo anavyo. Yeye anasema, mimi kuongea siwezi, naomba nifanyie mtu mwingine atakuwa anaongea kwa niaba yangu. Angalia zile position. Mungu anasema okay, sasa kama mnataka hilo, mimi nitakuwa Mungu kwako, ila Haruni atakuwa nabii kwako. Nabii kwa watu. Maana yake zile nafasi zote mbili, ofisi mbili zilikuwa ni ofisi za Musa. Lakini kwa sababu ya kutamani kukasimisha kasimisha, sema amina, mimi siwezi, mama siwezi, kijana siwezi, nimechoka. Akajikuta anauza nafasi yake, anauza baadhi ya kofia ambazo Mungu alimwamini na alijua anazo, akakasimisha kwa mtu mwingine. Mzaliwa wa kwanza umepewa nafasi ya kuongea, unasema sijui mtu wa tatu wa nne akaongea. Ongea. Mungu alijua wewe ni wa kwanza na utakuwa unaongea kwa niaba ya familia nzima. Ongea wewe. Nina kigugumizi, sijui kupanga maneno. Mungu alijua una kigugumizi na hujui kupanga maneno, lakini hayo maneno yana neema ya Mungu, haijalishi hujui kuyapanga. Ongea wewe. Sijui anakuelewa.
Yamkini hata walio mbali wanaelewa kwa mapana zaidi. Kama wewe uelewi, walio mbali watanisaidia kuelewa. Sema amina. Usipende kukasimisha kasimisha, watakupindua ndugu. Hata waelevu kwenye mambo hata ya ofisi, huko maserikalini au huko kwenye makazi mbalimbali. Usifikiri tu mtu anasema let's say labda akiwa kuna vitu akiwa anatoka kwenye chumba chake au kwenye ofisi yake atatamani avifungie baadhi ya vitu. Kuna vingine atakuruhusu, lakini kuna baadhi ya vitu atavifungia. Huwezi kukasimisha vyote, utapinduliwa. Utapinduliwa. Sema amina. Sema amina. Lakini jambo jingine ambalo wakati mwingine nafasi ya mtu ya mzaliwa wa kwanza inaweza kauzwa ni ile hali ya mzaliwa wa kwanza kutojitambua na kutopenda kujitambulisha. Unakuwa tu ni mtu hujitambui, hupendi kujitambulisha. Yaani neno hilo la wewe kama ni wa kwanza unataka watu wengine wakusemee. Jisemee mwenyewe. Ila usio unasema maneno matupu. Sema na kwa vitendo, kwa sababu pia utadharauliwa. Wewe unasema wa kwanza hapo hufanyi chochote. Jisemee mwenyewe, jitambulishe mwenyewe, iwe kwa vitendo, iwe kwa maneno. Jisemee mwenyewe, jitambulishe mwenyewe. Sema amina. Sema amina. Kwa vipengele hivyo vitatu ni vipengele vya muhimu ambavyo vinaweza vikakusaidia kuona namna gani unaweza ukapoteza eneo au nafasi ya wewe kuwa kama mzaliwa wa kwanza. Eneo jingine tena. Sasa hiki ni kipengele cha mwisho tunapotaka tuende tukafanya maombi sasa. Ni namna gani unaweza kumsaidia? Namna gani unaweza kumsaidia na kumkomboa mzaliwa wa kwanza? Namna unavyoweza kumsaidia na kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Nisikilize kwa makini. Hiki eneo ni eneo nyeti na mengine ni nyeti. Ili ni eneo nyeti la kukupeleka kwenye vitendo. Namna unavyoweza kumsaidia na kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Leo tutaziangalia pointi mbili tu. Pointi ya kwanza, kwa kumwombea. Pointi ya kwanza, kwa kumwombea. Angalia kitabu cha Esther. Anza kitabu kile cha Esther sura ile ya 4. Soma kitabu cha Esther sura ile ya 4. Esther sura ile ya 4. Anza kuanzia mstari pale, mstari wa 9. Anza mstari wa 12. Twende.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther.
Basi
Wakamwambia Mordekai maneno ya Esther.
Ndio.
Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhania kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine.
Ndio. Ndio.
Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuijia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esther akawatuma.
Anamaanisha manake wewe Esther, wewe hujijui. Wewe uliolewa na huyu mtu ili uwe lango la ukombozi wa taifa la Israeli. Maana yake wewe pia ni limbuko, wewe ni mzaliwa wa kwanza wa kuleta ukombozi kwenye taifa la Israeli. Kama hukuijua hii nafasi, wewe umezaliwa kama lango, kama huijui hatari. Twende.
Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai.
Ndio.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote Waliopo hapa Shushani.
waliopo hapa Shushani. Mkafunge kwa ajili yangu.
Mkafunge kwa ajili yangu. Mkafunge kwa ajili yangu. Mkafunge mimi.
Msile wala kunywa.
Msile wala kunywa kwa ajili yangu mimi limbuko, kwa ajili yangu mimi mzaliwa wa kwanza.
Muda wa siku 3.
Muda wa siku 3.
Usiku wala mchana.
Unaweza ukaishia hapo hapo. Hiyo ndio namna ya kwanza ya kumwombea mzaliwa wa kwanza. Sema amina. Sema amina. Nenda kamwombee mzaliwa wa kwanza. Wakati mwingine usimlaumu, mbona hajielewi, hajitambui.
Hata Esther wakina Mordekai waliona kama hajitambui, na ni kweli alikuwa hajitambui, maana alikuwa amefungwa. Ukisoma vizuri kuanzia mstari ule wa 9, sema amina. Ukisoma vizuri, ukiangalia vizuri kuanzia ule mstari wa 9 pale juu, inaonyesha Esther ni kweli ana nguvu, ana asili ya kuwa lango la taifa la Israeli, lakini alikuwa hajielewi. Ndio maana wanasema kama haukujua kwamba wewe uliwekwa kwenye hiyo nyumba ya mfalme ili ufanyike msaada kwa taifa la Israeli, Mungu atatufanyia msaada mwingine, lakini wewe utaangamia. Maana yake nini? Maana yake kuna kitu kilikuwa kimejificha. Esther kwenda kuolewa na mfalme ili yeye aje kuwa lango la kuleta ukombozi kwenye nyumba ya kina Mordekai au katika taifa la Israeli. Lakini hayo mambo hayakujua. Alikuwa amepigwa giza, alikuwa hajui. Sema amina. Sema amina. Na ndio maana hapa akaagiza, akasema yamkini mimi siwezi, lakini nendeni mkaniombee nitiwe nguvu ili niweze kuyaingia malango ya mfalme. Nendeni mkaniombee. Usikae tu na mlaumu mzaliwa wa kwanza, hajielewi, hajitambui. Nenda kamwombee, nenda kafunge, kamwombee. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo inaweza kumsaidia huyu mzaliwa wa kwanza. Nizungumzie kitu hiki hapa hapa kabla sija pointi ya pili. Mwingine anaweza akasema atajiombea mwenyewe. Mwache ajiombee mwenyewe, kwani yeye hajitambui? Mbona naye ameokoka? Ajiombee mwenyewe, sawa. Madhara ya mzaliwa wa kwanza kama hataombewa yatakupata na wewe mwenyewe, yatapiga. Kuna familia zimekamatwa, narudia tena, kuna familia zimekamatwa, zimekamatwa kwenye umaskini, zimekamatwa kwenye ufukara, zimekamatwa kwenye magonjwa, zimekamatwa kwenye uchawi kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza amefungwa. Hawawezi wakatoka kiuchumi, hawawezi wakatoka kielimu, kwa sababu kuna mtu ambaye ni lango, kuna mtu ambaye ni mzaliwa wa kwanza amekamatwa na hawezi kutoka, anahitaji maombi. Wewe unasema atajiombea mwenyewe. Sasa ukishindwa kumwombea, madhara yatawapata wote. Ukiangalia haya maandiko yanaonyesha vizuri maana yake nini? Kama Esther asingekuwepo, maana yake taifa la Israeli lilikuwa linaangamia lote. Kwa Esther Israeli iliponywa. Narudia tena, kwa Esther Israeli iliponywa. Kwa Esther Israeli ilikombolewa. Maana yake nini? Wewe kama lango, yamkini ukoo wako kupitia wewe unaponywa kwa habari ya mambo ya kiroho. Yamkini kupitia wewe kama lango, familia yako inakombolewa kiuchumi. Wewe kama roho, wewe kama lango, repo seka taramakataya. Yamkini kupitia wewe familia yako inaokoka, inamjua Mungu. Wewe kama lango, kama mtu ambaye ni lango, utaona kama hajaombewa vizuri, kama atashindwa kuhudumiwa vizuri, anaweza akaleta madhara makubwa kwenye taifa, anaweza akaleta madhara makubwa kwenye ukoo. Kwa hiyo usimcheke dada yako, usimcheke kakako, usimcheke mwenzako, usimcheke, muombee. Maana madhara yatakuwa ni ya watu wote. Na wewe mwenyewe ambaye umegoma kumwombea, na wewe atakupata. Kama lango hajaombewa, kama lango hajasaidiwa. Wasaidieni watu hao. Nimekuambia muda mwingine usiwaseme tu vibaya ya kwamba huyu mtoto hajielewi, anavuta bangi. Haukumwombea wewe ndio maana anavuta bangi. Haukumwombea wewe ndio maana mshirikina. Haukuomba. Ana uwezo wa kufunguliwa, haijalishi ni mzinzi. Ana uwezo wa kufunguliwa, haijalishi ni mlevi. Kama lango muombeeni. Madhara yake ya kutoombewa ni makubwa na yataathiri familia nzima. Awe babu, awe babu, awe baba, awe nani. Esther alikuwa ni lango. Kutoombewa kwake taifa zima la Israeli lilikuwa linateketea. Kuombewa kwake taifa la Israeli lilikombolewa. Lilikombolewa katika all aspect kwa sababu lango aliombewa. Sema amina. Sema amina. Hicho ni kipengele cha kwanza cha muhimu, namna ya kumsaidia mtu ambaye ni mzaliwa wa kwanza, mtu ambaye ni lango. Ni vizuri akaombewa. Na usimwombee maombi ya kawaida kawaida ya dakika mbili. Tunaona seriousness waliokuwa nayo hawa watu. Waliomba serious. Waliomba serious. Walifunga siku 3 pasipo kula, pasipo kunywa. Wewe unamwombea lango lako, unamwombea mtu ambaye ni mzaliwa wako wa kwanza, unamwombea kikawaida kawaida. Lango likipinduliwa, lango likipigwa, hauna usalama wewe. Hauna usalama. Hauna usalama. Familia yako itapigwa, Wadogo zako watapigwa, kila mtu atapigwa, ukoo mzima utapigwa. Pointi namba 2 ambayo ni ya mwisho, kwa kaza kunisikia vizuri. Namna ya kumsaidia huyu ambaye ni mlango wa mzaliwa wa kwanza. Pointi namba 2, anatakiwa akombolewe kwa kutolewa sadaka ya limbuko. Anatakiwa akombolewe kwa kutolewa sadaka ya limbuko. Sasa ngoja tuiangalie maandiko taratibu, utajifunza kitu. Sijawahi kuyafundisha haya muda mrefu kwa sababu kuna maeneo nilikuwa na mimi siyaelewi vizuri. Kwa nimeendelea kujifunza na kusoma Biblia na kusoma Biblia mbalimbali. Kuna kitu Mungu amenifundisha vizuri. Tuanze na hili andiko la kwanza la kitabu kile cha Kutoka sura ya 13 na ule mstari wa 14. Kutoka sura ile ya 13 na ule mstari wa 14.
Kisha itakuwa hapo mwanao atapokuuliza keshoni.
Kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza kishoni,
Kishoni, akisema, ni nini hivi?
akisema ni nini hivi?
Utamwambia, Bwana alimtoa Misri.
Utamwambia Bwana alimtoa Misri. Kuanzia 11, 12 mpaka 13 Biblia inazungumza kwa habari ya limbuko au mzaliwa wa kwanza. Sasa hapa chini akawa anataka ajibu maswali, kwa sababu kuna watu baadaye watainuka, hii sadaka ilitoka wapi? Ndio Mungu akawa anampa majibu Musa namna ya kuja kuwajibu hivyo vizazi. Hata na wewe unajiuliza maswali. Sasa hapa pana jibu, twende.
Utamwambia Bwana
Utamwambia Bwana alimtoa Misri kutoka ile nyumba ya utumwa, Kwa uwezo wa mkono wake.
alimtoa Misri kutoka ile nyumba ya utumwa, kwa uwezo wa mkono wake. Basi ilikuwa hapo Farao alipojifanya kuwa mgumu,
Alipojifanya Farao kuwa mgumu,
ili asitupe ruhusa kuondoka, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza.
ili asitupe ruhusa kuondoka, Bwana akapiga wazaliwa wa kwanza.
Wote
Kulikuwa kuna nguvu ya wazaliwa wa kwanza wa Misri wote, wa wanyama na wa wanadamu na viumbe vingine vyote vikapigwa vilivyokuwa vya kwanza. Ehe.
waliokuwa katika nchi ya Misri, wa binadamu na wa mnyama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa ajili ya hayo namtolea Bwana wote,
Kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya hayo namtolea
Bwana wote wafunguao tumbo,
wote wafunguao tumbo. Kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya kutendewa, kwa ajili ya miujiza, kwa habari ya kile ambacho Bwana alinitendea, namna alivyonitoa kwenye utumwa. Kuanzia sasa nitakuwa namtolea Bwana chochote kilicho cha kwanza. Kwa hiyo unaona, nalikufundisha katika mwanzo wa vipengele hivi vya sadaka. Ukitaka usichanganyikiwe kwa habari ya sadaka, tafuta maana ya kila sadaka. Unapotoa, toa sawa sawa na maana, isikusumbue wale walitoeje. Tafuta maana. Maana yake hapa anaonesha kwamba katika ule ushindi walioshinda, kwa sababu Mungu ndiye aliyewashindia kwa kuwapiga wale wazaliwa wa kwanza waliokuwa na nguvu. Maana wazaliwa wa kwanza ndicho kilichokuwa chanzo cha nguvu cha taifa la Misri. Walipopigwa vile vyanzo vilipopigwa, ndo hapo pakafanyika msaada. Sema amina, sema amina. Sasa kuna vitu ambavyo wakati mwingine Mungu anapiga vyanzo vinavyokuzuia wewe usitajirike. Mungu anapiga vyanzo ambavyo vinazuia wewe usitoke. Mungu anapokutokea, Mungu anapokushindia, hao ndio wakasema sasa, kwa sababu Mungu aliwapiga wale wazaliwa wa kwanza, sisi tukatoka kwenye utumwa tukaielekea ile nchi ambayo Bwana alituahidia, yaani ya Kanaani. Basi vitu vyovyote vya kwanza nitamtolea Bwana. Sasa unatakiwa ujiulize hapo hapo, tunatakiwa hii sadaka tuendelee kutoa au tuzitoe? Je, hakuna nyakati ambazo pia na wewe Mungu anapiga vyanzo vya nguvu za adui zako na anakufanya wewe kuwa mshindi? Kwa nini na wewe usimtolee Mungu sadaka ya limbuko? Kama kumwambia Mungu, wewe ndio mwanzo katika miendelezo ya uzao wangu, wewe ndio mwanzo katika mwendelezo wa mishahara yangu, wewe ndio mwanzo katika mwendelezo wa kilimo changu, wewe ndio mwanzo katika mwendelezo wa mifugo yangu. Kwa nini wewe usimtolee? Maana waliotoa wakati ule ilikuwa ni hiyo. Je, hiyo maana sasa haipo au ipo? Au wewe chanzo cha nguvu zako ni kipi?
Kama Mungu ni chanzo cha nguvu zako, maana yake hata leo utatoa limbuko, hata leo utamkomboa mzaliwa wako wa kwanza. Sasa niendelee hapo, kuna kaneno kanakuja, unasema unamkomboa mzaliwa wa kwanza. Kwa nini tunamkomboa? Kwa habari hasa ya binadamu au kwa habari ya mtu. Kwa nini tunamkomboa? Maana nimekatamka kumkomboa. Kwa nini umkomboe? Kwa nini umkomboe? Angalia kitabu kile cha Hesabu 18 mstari wa 17. Twende upesi kwenye maandiko tukimbizane na muda. Hesabu 8 mstari wa 17. Hesabu 8, Hesabu 8 mstari wa 17, Kutoka 12, 13 mstari wa 2. Narudia tena maandiko haya ili uyaandike, yatakusaidia na kuwafundisha wengine. Hesabu 8 mstari wa 17. Kutoka sura ile ya 13 mstari wa 2. Hesabu 8 mstari wa 17, na utasoma pia na Kutoka 13 mstari wa 2.
Kwa kuwa wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israeli
Kwa kuwa wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israeli ni wangu, ni wangu.
ni wangu, na
Wazaliwa wa kwanza. Kule tulikuwa tunazungumza kwamba cha kwanza chochote Mungu amekifanya kuwa chake. Yaani Mungu anataka nafasi yake ya kwanza. Sasa hapa anasema kwa kuwa wana wote wa taifa la Israeli ni wangu.
wa wanadamu na wanyama
Wa wanadamu. Wa wanadamu, wa wanadamu na wanyama.
na wanyama na wanyama. Siku hiyo niliowapiga wazaliwa wa kwanza
Siku hiyo niliyowapiga, siku hiyo aliyokushindia wewe, aliyokupa hizo pesa, aliyokupa hiyo biashara, aliyokupa hiyo ajira.
katika nchi ya Misri,
Katika nchi ya wale waliokamata hiyo biashara, katika nchi ya hao waliokuwa na kuzuia wewe usifanikiwe,
niliwatakasa kwa ajili yangu mwenyewe.
niliwatakasa, nilikifanya kiwe changu kwa ajili yangu mwenyewe. Cha kwanza hicho ni changu kwa ajili yangu mwenyewe.
Mstari wa 18.
Pende Kutoka 13 mstari wa 2.
Nitakasieni
Nitakasieni
mimi wazaliwa wa kwanza
wazaliwa wa kwanza wote,
wote, kila afunguaye tumbo
kila afunguaye tumbo, kila kilicho cha kwanza
katika wana wa Israeli,
katika wana wa Israeli, wa binadamu na wanyama, hao ni wangu.
wa binadamu na wanyama, ni wangu huyo.
Sema amina. Sema amina. Mungu anasema ni vyangu. Sasa utaelewa ili neno linakuja sasa, tunasema kuwakomboa. Tunawakomboa, tunawakomboa kivipi? Tunawakomboa ili watoke mikononi mwa Mungu waje mikononi mwetu, maana hivyo vitu ni vya kwake. Sasa utasema Mungu, tunavitoa tena mikononi mwa Mungu. Okay, utaelewa hapa katika maelekezo yafuatayo. Sema amina. Sema amina. Tunaposema kumkomboa ni kama exchange, ni kama mbadilishano. Hicho cha kwanza ni chake. Sasa wewe unakitaka kile kilicho cha kwanza. Na kumbuka, unapokitaka kile kilicho cha kwanza ambacho Mungu amesema ni chake, unachokitaka wewe ni kile ambacho sasa kipo katika ile asili yake. Yaani mwanadamu kama mwanadamu, yani Mushi au Ombeni au nani. Sema amina. Kuna namna Mungu alimkusudia awe. Kuna namna Mungu alikusudia mwisho wake uwe. Kuna namna Mungu alikusudia vipawa vyake viwe. Sasa unapokifanya kuwa cha Mungu, maana yake kinakuwa vile vile katika ile asili. Sasa unapokitoa kwake ili kiwe kwako na kiwe na faida kwako, ndio hapo ambapo tunakikomboa. Na tunapokikomboa ni kama tunabadilishana, as like an exchange. Ni kama tunabadilishana, tunakichukua kutoka kwake kile kilicho na ukamilifu ndio tunakileta kwetu ili kiwe na matokeo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sasa kinachofanyika, kazi ya hii sadaka ya limbuko, kazi ya hii sadaka ya mzaliwa wa kwanza, kazi yake kubwa, tunapotoa, tutaangalia baadhi ya maandiko hapa chini. Tunapotoa hii sadaka ya limbuko, tunapotoa, kazi yake kubwa ni kukificha kile ambacho baadaye utakuwa umepewa, ili adui anapokuja kushindana, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ni chanzo cha nguvu. Na ndio maana Mungu alipotaka amalize vita baina yake na Wamisri, alipiga vyanzo vyao vya nguvu. Wazaliwa wa kwanza kiasili kuna kitu wanakuwa nacho. Sasa ili kuilinda ile asili yao, Ile asili yake. Tunachokifanya, tunatoa sadaka ya mzaliwa wa kwanza ili ile sadaka imfiche huyo mtoto. Wakati ule walitoa sadaka za kondoo. Kuna baadhi ya wanyama wengine hawakuruhusiwa. Kuna maandiko tutayangalia hapa mbele. Kuna baadhi ya wanyama wengine hawakuruhusiwa na wanyama wengine waliruhusiwa kwa ajili ya kutolewa sadaka. Walikuwa wanatoa sadaka ya kondoo ili ile kondoo sasa ifanyike kama sadaka ya kumfunika yule mtoto asionekane anapotafutwa na maadui. Lakini sasa kinachofanyika, sisi hatutoi kama walivyotoa vile, maana sadaka ya Agano Jipya ni sadaka ya Yesu Kristo ambaye ni mwanakondoo. Sema amina. Kwa hiyo unapotoa unatoa kwa tendo la imani, lakini ile tendo la imani linageuzwa, hawi tena kondoo, anakuwa ni Yesu Kristo. Kwa mtoto anapotaka atafutwe, kile chanzo cha nguvu za mtoto, yamkini ni mtoto ambaye ameletwa duniani ana nguvu ya kuwa mtawala kwenye taifa, ana nguvu ya kuwa mtu msomi, ana nguvu ya kuwa mtumishi wa Mungu. Ile sadaka inamfunika. Adui wanapotaka waanze kuharibu ile asili yake, wanakutana na mwanakondoo. Sasa hawakutani na mwanakondoo yule wa Agano la Kale, wanakutana na mwanakondoo wa Agano Jipya, yani Kristo Yesu. Kwa ile asili ya ule mtoto, yale maisha ambayo mtoto alikusudiwa kuyaishi, unashangaa tu mtoto anapenyeza, unashangaa tu mtoto anapenyeza. Kama ni shule anasoma, kama Mungu alimuitia kuwa mwimbaji anaimba, kama Mungu alimuitia kuwa kiongozi wa wananchi, mambo yananyoka tu hivi. Sema amina. Wangapi mnaelewa hapo kidogo? Na Mungu alianza kulipenyeza hili. Angalia hapa tena haya maandiko ya mwisho, angalia hapa tena, tujifunze kitu kwa Ibrahim. Mwanzo sura ile ya 22 mstari wa kwanza. Mwanzo sura ile ya 22, hebu tuanze mstari wa kwanza. Mwanzo sura ile ya 22, anza mstari wa kwanza. Twende upesi hapa nimalizie.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, E Ibrahimu.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, "E Ibrahim."
Naye akasema, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa.
Akasema, umchukue mwanao mwana wako,
Akasema, umchukue mwanao bwana wako,
umchukue mwanao mwana wako wa pekee
umchukue mwanao mwana wako wa pekee umpendaye, yule kizaliwa cha kwanza kile, kile kinono kile,
umpendaye Isaka, ukaende zako
huyo Isaka wako, ukaende zake mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka
mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kukuambia.
huko juu ya mlima mmoja wapo nitakao kuambia.
Ibrahimu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye, na usiku mwanaye akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Ibrahimu akaondoka. Twende twende upesi, Akachukua vijana pamoja naye na usiku, twende twende twende, akaondoka.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Ndiyo,
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona
akainua macho yake akapaona mahali pale.
pakali mbali.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na vijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
ndiyo, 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 kaeni ninyi hapa pamoja na punda na mimi hapa. Ndiyo, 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 ndiyo,
Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
ndiyo, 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 ndiyo.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, baba yangu.
Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
Naye akasema, mimi hapa.
Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana-kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Akasema, moto upo na kuni zipo, yuko wapi mwana kondoo na sadaka ya kuteketezwa?
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu.
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo na hiyo sadaka mwanangu.
Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale ambapo alipoambiwa na Mungu.
Basi wakaendelea wote wawili, wakafika mahali pao alipoambiwa na Mungu.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanaye,
Ndiyo, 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 ndiyo. Akamfunga Isaka mwanawe.
akamweka juu ya madhabahu,
Agano la Kale ni jicho la Agano Jipya. Kuna namna unavyotazama mambo ya Agano la Kale, unataka uyatazame katika jicho la Agano Jipya. Kuna vitu Mungu alikuwa anataka aanze kuvibadilisha taratibu.
juu ya zile kuni.
Juu ya zile kule akamweka mtoto wake pale.
Ibrahimu akanyosha mkono wake,
Ibrahimu akanyosha mkono wake pale, akataka aanze kutoa kisu ili amchinje mwanawe.
akakitoa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim.
Malaika wa Bwana akamuita toka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu.
Naye akasema, mimi hapa.
Naye akasema, mimi hapa.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa
Akasema, usimnyoshee kijana wako mkono wako, wala usimtendee neno. Sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu,
unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao
iwapo Kunizuilia mwanao wa pekee.
Mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake.
Yaani kitu cha kwanza,
Ibrahimu akainua macho yake.
Akainua macho, likaanza zoezi sasa.
Akaangalia,
Unaona, akaangalia pembeni, akaona kondoo.
kondoo.
Sema akaona kondoo. Endelea mbele.
Ibrahimu akainua macho yake, akaangalia, atazama kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Akainua macho yake, akaangalia, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa Ndiyo.
Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo.
Basi Ibrahimu akamtoa huyo kondoo. Mungu alitaka atoe sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Isaka alikuwa ni wa kwanza. Kwa alipotaka amtengenezee mazingira ya jicho jipya, akamwona kondoo akamtoa. Sasa angalia, baada ya kutoa hii sadaka kuna maneno yanaendelea hapo mbele, usiyasome yote. Baada ya kutoa hii sadaka, tunapotoa sadaka ya mzaliwa wa kwanza, tunachokichukuaga, tunachukuaga baraka. Baada ya kutoa hiyo sadaka ya mzaliwa wa kwanza, alichochukua Ibrahim ni baraka. Baada ya hapo Mungu anasema sasa sikia mwanangu, maana nimekujaribu, nimeona wewe unanipenda kweli kweli. Kuanzia leo kama nikukubariki nitakubariki, kama nikukuzidisha nitakuzidisha kuanzia leo. Maana yake alipoenda kutoa hiyo sadaka, alichorudi nacho au alichotoka nacho, hakutoka na Isaka, alitoka na baraka zilizokuwa ndani ya Isaka. Unanielewa hapo? Wangapi mmenielewa? Wangapi unanielewa? Wangapi mmeelewa vizuri? Okay. Twende Kutoka sura ile ya 13 mstari wa 11 mpaka 13, tutamalizia hilo andiko. Kutoka sura ile ya 13 11 mpaka 10, kuna vitu vingine navyo uvielewe hapo. Twende.
Itakuwa hapo Bwana atapokuleta katika nchi
Itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi
ya Wakanaani kama alivyokuapia wewe na baba zako, na kukupa, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo
ya Wakanaani, kama alivyokuapia wewe na baba zako, kwa kukupa, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na mnyama,
na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na mnyama, hao waume watakuwa ni wa Bwana.
hao waume watakuwa ni wa Bwana. Agano la Kale walikuwa pia wapo katika hali ya kimila. Sema amina. Watoto wa kike walikuwa wahesabiki. Sema amina. Ndio hapo anasema kila wazaliwa waume. Sasa sio kwamba tunazungumza kwa habari ya wazaliwa tu wa kiume tu, hapana. Sisi tunazungumza wazaliwa wa kwanza wote ni lango. Sema amina. Kwa hao walikuwa pia kwenye mazingira ya asili. Ndio maana Mungu alikuwa naye anazungumza sawa sawa na vile ambavyo pia nao wanaamini. Sema amina. Kwa anaposema kila na wazaliwa waume, amezungumza waume, usije ukasema kumbe tunatakiwa tuwatolee sadaka au limbuko wazaliwa tu wa waume peke yake, sio wa kike. Hapana. Twende.
Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwana kondoo.
Ndio. Punda sio mnyama aliyekuwa ameruhusiwa kutolewa sadaka. Ndio maana hapo anasema utafanya nini?
Utamkomboa kwa mwana kondoo.
Utamkomboa, utafanya compensation, hautatoa punda. Punda hazikutakiwa, hawakuwa wanyama ambao walitakiwa watolewe sadaka. Kwa hiyo kama punda wako amezaa, usilete limbuko punda. Sema amina. Wakati ule kwa wakaambiwa badala ya kutoa punda utamleta mwanakondoo. Sema amen. Ehe.
Na kwamba hutaki kumkomboa,
Na hautaki sasa, hautaki wewe kuikomboa biashara yako, hautaki kuikomboa ajira yako, hautaki kukomboa chanzo chako cha uchumi. Anasemeje?
utamvunja shingo.
Utaivunja. Maana yake ukishindwa kufanya mambo hayo, kuna vitu ambavyo utaviharibu, au utaharibu biashara, utaharibu ajira, utaharibu huyo mtoto. Sema amina. Hapa ilikuwa hivi, taifa la Israeli walikuwa hawezi kula mnyama ambaye amechinjwa. Hapo anasema utamvunja shingo, ni mpaka achinjwe damu imwagike. Kwa hiyo akifanya hiyo maana yake muharibu. Yaani wewe si hutaki kutoa, haribu basi huyo punda wako, haribu hiyo biashara. Sasa sisi leo huwa tunaharibu kwa kutokutoa. Kwa usipotoa unajiharibia wewe mwenyewe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mungu yuko serious na vitu hivi. Na kuna maandiko ambayo tuliangalia siku ile iliyopita ni Kutoka 22:29. Anasema usikawie kutoa sadaka yako hiyo ya limbuko. Kwa nini anasema usikawie? Anasema usikawie kwa sababu unapokawia maana yake unaruhusu, utanielewa hapa nilipokuwa nazungumza kwamba hii sadaka Inaficha chanzo cha nguvu cha huyu mtu, cha hii biashara. Unapokawia kutoa, maana yake unaruhusu biashara ipigwe, unaruhusu mtoto wako apigwe. Anasema usikawie, maana yake inaweza ikafika point unaenda wewe kutoa, mtoto yuko nyanga nyanga, biashara iko nyanga nyanga. Akaweka utaratibu katika Kutoka 22:29, anasema usikawie. Isaya 28:22 anasema usiwe mtu mwenye kudharau, vifungo vyako visije vikakazwa.